Tunafahamu mchezo wa Yanga wa fainali dhidi ya USM Alger unachezeshwa na Mkongomani Jean Jacques Ndala Ngambo ambaye ana miaka 35 na akiweka rekodi ya kuwapa heshima katika michuano mikubwa kuchezesha Kongo tangu mwaka 1982, ambapo Kongo kipindi hicho walikuwa wanatamba na mwamuzi Kabongo Kambaji. Sasa yeye ndio mwamuzi ambaye amepewa mchezo huo na ana rekodi ya kutoa kadi 15 katika dakika 90 za mechi 4 zilizopita. Sasa nataka nizungumze na waamuzi hapa nyumbani Tanzania, wanaonaje hiyo rekodi, lakini pia kunakuwa na pressure gani ya kuchezesha mechi katika ukanda wako, kwa sababu ni ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na mechi ni kati ya Yanga kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati dhidi ya USM Alger kutoka Afrika Kaskazini. Kwa uzoefu wake mwamuzi Hamdun Nasoro, yeye anaonaje hali hii na haiwezi kutuathiri sisi kwa mwamuzi Mkongomani Ndala kutaka
Kwanza mimi na tujipongeze sana wana Afrika Mashariki, na hiyo sio hata juzi nimeona nusu fainali moja imechezeshwa na mwamuzi kutoka Kenya, na naamini ipo siku moja nusu fainali au fainali itachezeshwa na Tanzania, na naamini hilo kupitia Afrika Mashariki. Na mimi naamini kabisa kwamba haitoruka hofu. Kwa sababu gani? Kwanza ni mwamuzi anaheshimika sana barani Afrika na duniani kote, na mpira wa Tanzania sasa hivi katika mpira, katika timu zilizo bora kabisa, timu zetu za Tanzania ziko bora kabisa. Ninaamini Yanga katika fainali hiyo hawatampa kazi ya ziada. Ninaamini kabisa Yanga mpaka kufika pale sio kwa bahati mbaya, ni uwezo na wote tunaona hilo. Kwa hiyo ninaamini kabisa mwamuzi aendelee kujiamini tu, na sisi kama Watanzania wana Afrika Mashariki tunampa sapoti kwamba, na tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu ahakikishe kabisa asimamishe tarehe 17 vizuri kabisa na kwa weledi, na Mungu amsaidie.
Kazi yetu pia ni kuweza kukumbushana kama binadamu, kwa sababu usaulifu pia tumeumbiwa. Unawashauri nini wachezaji wa Yanga katika mechi ya fainali? Kumeanza kuwa na presha kubwa, huenda viongozi wakawepo uwanjani, lakini pia idadi kubwa mashabiki, na tunapambana dhidi ya timu ambayo nayo haijawahi kuchukua ubingwa, wanahitaji. Kwa hiyo zinaweza zikawepo triki nyingi sana uwanjani katika mchezo wa fainali.
Kwanza mimi nawapongeza sana Watanzania, kuanzia kiongozi wetu mkuu wa nchi, kiongozi mkuu wa chama TFF na wadau wote wa soka, na hasa waandishi wa habari pamoja na wachezaji na viongozi wa vilabu vyote na pia waamuzi. Na naamini kabisa kwamba wachezaji wa Yanga wana thamani kubwa, kwa sababu wao ndio katikati ya uwanja. Sisi hata kama ni waamuzi tuko nje ya uwanja, na sio waamuzi kwa wakati huo, viongozi tuko, sisi kazi yetu ni kuhamasisha. Na waomba tu pressure ipungue. Na naamini kabisa kwa mpira unaocheza sasa hivi Yanga na timu za Tanzania tunawazia kufika matokeo yaliyokuwa bora zaidi. Sasa nachoomba tu kwamba watulie zaidi, na sisi viongozi tuendelee kuwa support kwa moyo zaidi, kama unavyoona mama alivyomwambia Rais wetu Karia kwamba tafadhali TFF muhakikishe kwamba Yanga mwasapoti vizuri zaidi, na sisi kama wadau wote wa soka tutawasapoti Yanga na tutaisapoti timu yote ambayo itashiriki itawakilisha Tanzania. Kwa hiyo mimi na imani kabisa Yanga itatuwakilisha vizuri, wachezaji wawe na moyo, na sisi wadau tuendelee kuombea sana dua, kwa sababu ndio nia yetu na lengo letu kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Kwa hiyo naamini kabisa watafanya vizuri, na kila la heri Yanga, kila la heri Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika nzima.
Ana rekodi hatari, dakika 90 mechi 4 za klabu bingwa na shirikisho amemwaga kadi 15 na nyekundu moja. Huoni hatari hapa? Una tahadhari kubwa kwa Yanga?
Hapana, kwa nini waseme Yanga? Kwa nini wasiwaseme Algeria? Mimi naamini kabisa katika timu ambazo zinaongoza kwa nidhamu Afrika, timu za Tanzania.
Tunawasema Yanga kwa sababu ndio ndugu zetu.
Ukimwona mchezaji wa Tanzania kweli kapata kadi ya njano au nyekundu, basi ni bahati mbaya ya mchezo, si lengo wala ni madhumuni yao. Wewe mwenyewe unaona wachezaji wetu walivyo, wanafanyiwa rafu mbaya kabisa, lakini unaona wanainuka na kuvuta taka, wanaendelea. Na sisi katika ligi yetu ya Tanzania unaona kabisa wachezaji wa Tanzania mwamuzi anaweza kumaliza dakika 90 bila kutoa kadi. Ni jinsi gani ambao wachezaji wa Tanzania sasa hivi walivyokuwa makini kabisa katika kushika mechi za mpira tu, hawafuati mambo mengine yoyote. Kwa hiyo mimi nafikiri rekodi yake kutoa nani kadi hizo labda kwa wenzetu wa Algeria, kwa sababu ni binadamu wenzetu na Afrika wenzetu, lakini kwa mimi kwa Yanga sina wasiwasi kabisa, kwa sababu tumewafunza na ligi yetu ya Tanzania ilivyokuwa bora zaidi, imewafunza, wanajua kabisa kwamba sheria zinatumiwa vipi na zinatekelezwa vipi.